Breaking news.
Mheshimiwa wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo. Edwin Sifuna ambaye ni seneta katika kaunti ya Nairobi amewashitua pakubwa chama cha ODM wakiongozwa na Oburu Odinga na Gladys Wanga, tuseme serikali jumuishi kwa ujumla ambayo inaendeshwa kati ya Rais William Ruto na Oburu Odinga. Ni kivipi amewashangaza? Edwin Sifuna ametangaza atawania kiti cha urais ili kumwondoa mamlakani Rais William Ruto, na IEBC amedai kwamba wasijaribu kufanya mambo ya wizi wa kura. Hayo ni yake, si yangu. Naomba tumsikize kwa sababu sauti yake itaunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii. Na amesema hawaendi Singapore, wanaenda Canaan kubadilisha taifa la Kenya. Tusikize.
Mimi siwezi kuwaangusha, labda nyinyi mniangushe. I can feel the support. Wanasema ati pesa itamwagwa. Sisi wale ambao tumesimama kwenye ule mlima na tumeona Canaan ndio ile pale, hakuna pesa ambayo inaweza kuleta geuza safari ya Canaan. Singapore hatuendi sisi. Mimi sitawaangusha, nyinyi msiniangushe. Tunataka kuomba shirika la IEBC, Wakenya wameamua. Tunaomba tu ni kuwe na uchaguzi wa amani na huru na haki. Kura zetu zihesabiwe kulingana na jinsi ambavyo zimepigwa na zitangazwe jinsi ambavyo zimepigwa. Further, tumeona kule Garbatula wanatuambia polling station moja, hata IEBC wenyewe imelazimisha kwamba wa cancel results za hiyo polling station kwa sababu kura ambazo zilihesabiwa zilipita wale watu ambao walitambuliwa kupitia BVR kits. Inawezekanaje bwana? Si ni wizi wa wazi? Mkijaribu hiyo 2027, hao tunajua kwamba 2027 tunapeleka William Ruto nyumbani.
Sauti hiyo ni ya Edwin Sifuna. Alikuwa anazungumza akiwa katika eneo la magharibi mwa Kenya kanisani, matamshi ambayo yameungwa mkono na mbunge wa eneo bunge wakilishi la Bumula Jack Wamboka, ambaye amesema Sifuna ataonana na Rais William Ruto macho kwa macho 2027. Tusikize.
2027 Mheshimiwa Ruto anaonana na Edwin Sifuna macho kwa macho, macho kwa macho. Wanafikiria hatutakuwa na candidate, tuko naye na tutakanyagana, hii dunia haitakalika. Ndugu zetu wapange ya 2032 52, hiyo ni yao.
Kwa hivyo tuko na uhakika kwamba Sifuna atawania kiti cha urais kwa sababu ameungwa mkono na yeye amesema hawezi kuangusha Wakenya. Naomba kuuliza swali. Je, ikiwa Sifuna atasimama kiti cha urais 2027, utampigia kura? Niandikie katika sehemu ya maoni hapa chini, ndio au la. Sifuna akiwania kiti cha urais 2027, utampigia kura? Ndio au la? Niandikie hapa chini ili nikaweze kupitia na kuelewa ni akina nani ama uungwaji mkono percentage ambayo atapata ni ipi akiwania kiti cha urais. Kabla nizizame kwa undani, nashukuru kwa sababu mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Nikiwa wewe ni mgeni, karibu sana. Ikiwa hauja subscribe, yeyote ambaye anatazama na kupembeleza uweze kusubscribe. Kando yake kuna kengele, washa kengele ili wakati tunaweka kanda utakuwa unafahamishwa tumeweka kanda ya kutazama. Without wasting your time, back to our analysis now. I want to put this into perspective so that we can understand what will happen if Sifuna contest for presidency 2027. Edwin Sifuna akiwania kiti cha urais, ni kipi ambacho kitafanyika kisiasa? Point number 1. Hakutakuwa na mshindi wa kiti cha urais 2027, ila tutakuwa na marudio ya kura haswa kiti cha urais. Kivipi? Ikiwa Sifuna atawania, inamaanisha kwamba mrengo wa Rais William Ruto utakuwa, that is Kenya Kwanza government sasa, ama coalition. Number 2, tutakuwa na Rigathi Gachagua's United Opposition Coalition, na tutakuwa na third force ambayo ni ya Edwin Sifuna. Kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, mmoja kutangazwa kushinda kiti cha urais lazima amiliki asilimia 50 nyongeza moja ili kutangazwa kuwa mshindi, na apate asilimia 25 Kwa kaunti 24 za uungwaji mkono, kumaanisha ikiwa tutakuwa na three horse race, hakutakuwa na yule ambaye atafikisha idadi ile ambayo inahitajika kisheria kutangazwa kwa rais, ila tu tutakuwa na kura ya marudio. Yule atakuwa number 1 na number 2 ndio watakuwa wanapambana kwa runoff ama kura za marudio. Ikiwa ni Sifuna atakuwa namba 2, ikiwa ni mrengo wa Rigathi Gachagua utakuwa namba 2, ama mrengo wa Rais William Ruto, ama ni mrengo wa Sifuna na mrengo wa Rigathi utakutana na 102. Sasa sielewi, lakini lazima tutakuwa na runoff 2027. Number 2, ikiwa Sifuna atawania kiti cha urais, ni kipi ambacho kitafanyika? Edwin Sifuna is expected to end and bury Musalia Mudavadi and Moses Wetangula politically. Moses Wetangula anatoka eneo la magharibi mwa Kenya. Musalia Mudavadi anatoka eneo la magharibi mwa Kenya. Sifuna akiwania kiti cha urais atawazika katika kaburi la sahau kisiasa kwa sababu hawatakuwa wanasikika. Wevu ya Sifuna itafagilia wote ambao wamekaa uongozini kwa muda mrefu na kutakuwa na mabadiliko makubwa haswa katika sekta ya siasa za eneo la magharibi mwa Kenya, na huenda Sifuna sasa atakuwa kingpin ama msemaji wa jamii ya Mulembe kwa sababu atawania kiti cha urais. Kile tunajua, Musalia Mudavadi hawezi kuwania kiti cha urais 2027 na aliweza kusema 2032. Moses Wetangula the same. Kumaanisha Sifuna akiwania kiti cha urais, siasa za Moses Wetangula na Musalia Mudavadi zitakuwa zimefika mwisho na kuzikwa katika kaburi la sahau, waende nyumbani wakiendanga haswa kuongoza jamii ya Mulembe Nation. Sasa hapa katikati ni mengi ambayo yatafanyika kisiasa. Kuna wale ambao watatoka vyama fulani waingie mrengo fulani, na hata chama cha ODM mwisho wao utakuwa umeshuhudiwa. Sasa hivi wanadai kuwa namba 2. Niliona Junet Mohamed akisema ya kwamba watasimamisha wawaniaji katika viti zote hadi deputy president, ila tu ni president hawezi kusimamisha kwa sababu wako katika serikali jumuishi. Sifuna huenda atakuwa na chama chake cha kisiasa kwa sababu hawezi kukubaliwa na Oburu Odinga na Gladys Wanga kukitumia chama cha ODM. Ila tu maybe watakuwa na NDC, waamue wasuluhishe hapa na pale, waseme liwe liwalo liwalo na liwe. We Sifuna ulikuwa rafiki ya baba, mlikuwa mnatembea pamoja, nyinyi ndio mliandika makubaliano ya serikali jumuishi, tukuachie tu chama ukaweze kukiendesha, kwa sababu in politics anything can happen. Chochote kile ambacho unaona hakiwezi kufanyika katika siasa kuna uwezekano. What do you think? Je, Sifuna akiwania kiti cha urais 2027 utampigia kura? Ndio au la? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo tatia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our links always to have our WhatsApp groups and even on Facebook. That is how we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.